Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hivi kitu ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii ni campaign. Ni kampeni ambayo watu bwana wameamua kuifanya ili kumtia moyo Hamisa Mobetto na mume wake Aziz Ki kwamba bwana asife moyo, watu wabaya, watu wanafiki, watu wasompenda ndoa wanaomuonea wivu na kutamani kuwa ndoa yake na Aziz Ki ivunjike, kwa sababu walikuwa hawatarajii kama Hamisa ataolewa, lakini ndo hivyo, Mungu sio mjomba wao, Mungu hajatokea kijijini kwao. Hamisa kaolewa na natamba na mume wake. Sasa watu kama RUSHAYNA ambao wanamsema Aziz Ki kuhusiana na mdomo na nini, ni kwa sababu hawaamini kuwa Hamisa kaolewa. Ambako hapa bwana kuna hii picha ya Hamisa na Aziz Ki imeweza kupostiwa na kusema kwamba Hamisa, hebu wafundishe hawa wadada wanaojiona wazuri mbinu za kuolewa, maana wanateseka sana na uzuri wao, lakini kuolewa ni bahati, wanachakaa mtaani. Yakasema pia kwamba Hamisa, kiukweli wewe ni mbarikiwa. Wewe ni mbarikiwa. Yakasema pia kwamba Mr. and Mrs. Ki, hizo nyingine ni kelele za mlango, hazitushughulishi. Yakasema pia kwamba tatizo ni wivu, wanateseka sana, ndo maana wanaona wamalizia hasira zao kwa Hamisa. Kila la heri kwao. Huyu akaja akasema kwamba kabisa. Yakasema pia kwamba na wewe mpuuzi Hamisa, concentrate. Anasema kwamba na nyie mpumzisheni Hamisa. Okay. Anasema kwamba Hamisa, concentrate with your marriage life. Hayo maneno yasikushughulishe. Zidisha mahaba kwa mume wako mwaya. Uzuri Aziz Ki, he is a very kind and humble person. Wanawake bwana waga tuna wivu sana, sijui kwa nini. Hamisa Mobetto dada, mpende mume wako, mtunze, mheshimu, achana na vinuka mdomo. Kupenda sana, tunakutakia maisha marefu wewe na mume wako. Huyu akaja akasema Hamisa, you are so blessed. Kiukweli Hamisa unawakomesha sana wadada wa mjini.